Na wageni na kidogo leo ni kama Kiswahili ndio tutaongea sana, lakini pia Kiswahili na kimanya na kinauo. Unajua kunauo inamaanisha nini?
Hapana.
Unajua kunauo? Ah, okay. Niko na wageni ndani ya studio leo. Kwanza ningeomba kwanza mji introduce, manake najua leo Kiswahili tutakiongea sana. Kwa majina kamili?
Naitwa Sabrina Ejore na mimi ni event coordinator wa Swahili Soul Night yenye itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 14 ambayo ni kesho, na ni furaha kuwa kwenye studio leo.
Sabrina Ejore.
Yeah.
Okay, sawa. Huku tuko na Sabina. Naona pia tuko na Bazenga hapa. Mambo vipi bro?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa. Ah, uko Ital. Sema niko Ital.
Niko Ital.
Karibuni sana. Ehe, mmetokea pande gani? Mwelekezi wangu ananiambia nyinyi mmetokea pande ya Tanzania.
Hapana, mimi personally naishi Nairobi. Lakini nilizaliwa Mombasa, nimekulia Mombasa. Sasa hii huu ni mwaka wangu wa 10 tangu niishi Nairobi. Yeah, lakini yeah.
pia
Mimi ni mzaliwa Mombasa, Kenya, ila naishi Tanzania kwa ajili nimeoa kule. Na maisha kule nimesettle kwa ajili ya mziki kidogo.
Ah, jiko Tanzania.
Jiko la Tanzania.
Moshi Tanzania.
Ndio.
Hapa ndiyo nyumbani.
Kabisa.
Asanteni sana na karibuni tena sana. I hope you are having a good time. Mmekuwa mkihave a good time. Nairobi mlifika lini?
Nimeingia jana.
Umeingia jana?
Ndio.
Ah, so hawajakupeleka maeneo bado?
Bado.
Bado, eh?
Bado.
Na unitafute kesho ukimaliza show. Unitafute juu leo, unaweza nitafuta kesho ukose kwenda show.
Sasa.
Ni Friday.
Ni Friday.
Kabisa.
Hapa tunasema ni Friday. Uko wapi nikuje? Sawa.
Sawa sawa.
So of course kuna event kesho ambayo inafanyika.
Ndio.
Event kwa Kiswahili tunaitaje?
Kwa kweli event sisi Kiswahili tunaita tu event, sherehe.
Event tu. Ni sherehe.
Event tu. Ni sherehe tu.
Ni sherehe kubwa sana.
Ni kujumuika kwa watu kabisa.
Tamasha. Of course kuna tamasha kesho inaendelea pale KICC ambayo kwa sana niliona kuna taarab, yani ni mambo na uswahili Swahili nini nini.
Kabisa.
Nikaona pale kuna mapochopocho, nikaona pale mumeweka zile mandazi za sukari zile zinaitwaje zile?
Kaimati.
Kaimati.
Kaimati nini nini. Kwanza kabla tuende kwa msanii, of course ningependa kwanza niongee na Sabrina.
Naam.
Niambie kuhusu hii shughuli nzima hii. Ni mara ya ngapi inafanyika? Ni mara ya kwanza? Na ni idea yenyewe ya tamasha kama hii ilitoka wapi? Na vitu kama hizo.
Kwa kusema kweli, as a community builder, nimeona kuna gap kubwa kwenye cultural heritage na cultural promotion when it comes to mambo ya Uswahili. Kuna gap kubwa sana. Unaona kama we have Kikuyu nights, we have Luo nights. Watu wanasherehekea, we get to explore their culture. Tunapata kujifunza, tunapata kujua nyimbo zao, mavazi yao, vyakula vyao, culture yao. Sasa na kama wakazi wa pwani, a group of women wakakuja pamoja, tukaamua wacha tujumuike kama wa pwani, watu tuliotoka Uswahilini, tujaribu kuleta ile coastal feeling huku bara, huku Nairobi, na so that watu wengine na kabila zingine za nchi ya Kenya wapate pia kuexplore Swahili. Alafu tukumbuke pia Swahili ni international language ya Kenya. Si ndio?
Ni kweli kweli.
Yeah, lakini tunasikitika kuwa hakujawahi kufanywa jambo kama hili before.
Ni mara ya kwanza.
Yeah, ni mara ya kwanza. Sisemi ati hakujawahi kufanywa Swahili nights ndogo ndogo kadhaa zipo. Kunao wenzetu wana host, wanajaribu pia, wanajitahidi sana, lakini hawajapata exposure wala support inaofaa kutoka kwa various sectors. But I believe tukifanya jambo kama hili la kujumuika na Waswahili na tu showcase culture yetu na utamaduni zetu, we believe tutapata support ya kuendeleza kufanya jambo kama hili. Maanake hii si sherehe peke yake kama unavyodhania, ni movement tunajaribu kuleta. Naam, tunajaribu kuleta ile tamaduni za Kiswahili from diverse sectors za Kiswahili, kutoka malezi ya Kiswahili, vyakula vya Kiswahili, jinsi Waswahili tunavyojumuika, jinsi Waswahili tunavyoishi. Na kama unavyojua Waswahili ilianza Coast Province. The whole of East African Coast history yake ya Uswahili tumetoka mbali mpaka kulikuwa na debate moja tuliwahi kuzungumza na one of my mentors, gani ilikuja mbele, Waswahili ama Waarabu, gani walikuja mbele? So that's a debate for another day.
Jibu mlipata ni nini?
Jibu mpaka kesho bado it's the same kama gani ilikuja mbele, kuku ama mayai. So bado tuna debate mpaka leo, lakini kwa kweli kuwa Kiswahili being the international language of Kenya na hakuna exposure ya Kiswahili culture kabisa, ile tamaduni zetu, culture yetu, ndoa zetu zinavyofanywa na watoto wetu wanavolea, majirani tunavyoishi, hiyo imepotea kabisa. We have so many modern Swahilis, modern tribes, lakini hakuna kitu kama hii classy, also with a bit of history and nurturing. So it's actually a movement na I'm glad to be part of this movement. Na I'm glad to represent the community of women behind who are planning this event as well. So yeah, I'm glad to be part of this. Yeah.
Kuna rafiki yangu sana hapa ametuma ujumbe.
Naam.
Na mimi napenda kudeal na kitu ikikuja tu juu tunaweza sahau pale mbele. Ameuliza hii shughuli nzima ni ya Waswahili peke yake ama watu wengine pia?
Naam. Hapana, the reason why twafanya ndo hivyo, si Waswahili peke yake, watu wote wanakaribishwa. Hata mzungu anakaribishwa, hata mchina anakaribishwa, kila mmoja anakaribishwa, ndo watu wapate kuona Uswahili ni vipi. Maanake tushazunguka kote, tukaona, tukasikia pilau, tukasikia chapo, tukasikia nini, lakini mshaonja je za Kiswahili?
Halo.
Na Arabian cuisine atakuweko hapo kesho wakitufanyia catering pia.
Kabisa.
Ushafahamu?
Ah, shafahamu mimi. Nitaja na mpenzi wangu pia. Tuweze kuburudika pamoja.
Kabisa.
Shughuli nzima inaanza saa ngapi?
Shughuli nzima inaanza kutoka saa 12 mpaka che.
Mpaka che.
Mpaka che.
Huku tunasemaga mpaka usiku. Usiku wa manane.
Kabisa, usiku wa manane, lakini saa 12 jamani, tupateni pale KICC. Na kiingilio ukilipa kutoka saa hii ni 2500. Na ukiingia pale kwa gate ni 3000 na VIP 7000. Na tungefurahi mtu kama wewe pia uje ukae na sisi VIP pale, ukae na kakangu hapa Salim bin Smer akiimba.
Alright. Talking about Bin Smer. Si ndio? Of course wasanii wengine wa gani tuna expect, manake niko sure ako hapa atawa represent. So maybe kabla tuende kwake unaweza taja wasanii wengine ambao watu wanawajua ambao watakuwepo.
Naam. Kwa list ya wasanii wanaokuja tunamtarajia Malkia mwenyewe, Mama Zuchu, Bi Khadija Kopa.
Alo.
Yeye ndo guest wetu kabisa, main guest. Na hakuna Kiswahili night, soul night inaweza pita bila Mama Kopa kuweko hapo.
Kweli kweli.
Naam, alafu tutakuwa na MC Saada. Yeye ndo atatutumbuiza hapo kwenye hiyo shughuli. Na tutakuwa na Jumatutu, sorry, na pia tutakuwa na Simbaropa. So unajua Simbaropa ile magwaride huwa tunakuanga hata tukiwa na sherehe zetu za harusi huwa pia lazima tubebe kama entourage. Naam, alafu na tutakuwa pia na Sepetuko, wao ndo watakuwa bandi yetu hapo. Yeah, na mengine zaidi njooni mjionee na Salim bin Smer hapa kama unavyomwona. Gen Z wetu hapa.
Kijana Kijana boy boy.
Representation, eh? Representation ya Gen Z.
Kabla tuingie kwa Samir nilikuwa nataka sijui kama Ibra uko na hizo ngoma kama ziko ready. Kama uko ready tuguzie kidogo kabla tuingie kwa Bazenga hapa. Pia tusikie sauti yake na pia tuambie tuna expect nini siku ya kesho. Tune kazi.
Square Music.